Mheshimiwa Waziri, tunashukuru kwa niaba ya management na wafanyakazi wote wa Mati Super Brands Limited kwanza kwa kuja kututembelea. Tunapopata ziara za viongozi kama hivi zinatutia moyo kuonyesha kwamba mchango wetu kwenye jamii umetambulika.
Bidhaa zinazozalishwa pamoja na kiwango cha uzalishaji. Kwa sasa kiwanda cha Mati Super Brands Limited kinazalisha bidhaa za aina sita. Bidhaa ya kwanza ikiwa ni Said Pineapple Flavor, ni kinywaji changamshi chenye ladha ya nanasi. Cha pili ni Strong Dry Gin, ni kinywaji pia chenye ladha ya gin. Alafu cha tatu ni Strong Coffee, ni kinywaji pia changamshi chenye ladha ya kahawa. Cha nne ni Tanzanite Premium Vodka, ambacho hiyo ni vodka. Kinywaji cha tano ni Thai Portable Spirit, na sasa ni kinywaji kipya kinachoitwa Tanzanite Royal Gin, ambacho ndio kinywaji cha mwisho. Vinywaji vyetu vyote viko pale. Kwa kiwango ambacho tunazalisha sasa mpaka sasa, kwa mitambo ambayo tulionayo kampuni yetu ina uwezo wa kuzalisha hadi lita 12,000 kwa siku, ambayo hii ni sawa na zaidi ya lita 300,000 kwa mwezi. Na hivyo tunao uwezo wa kuzalisha zaidi ya lita 300,000, lita milioni 3 kwa mwaka. Ingawaje bado hatujaweza kuzalisha kwa kiwango hicho cha juu, kwani tunazalisha kulingana na mahitaji ya soko, kukidhi na oda za wateja wetu. Mpango tulionao ni kujenga store au godown kubwa ili kuweza kuzalisha mzigo mkubwa na kuweka nguvu kubwa sokoni ili tuweze kuanza kwa kiwango cha uwezo wa uzalishaji wetu, tuweze kufikia uwezo wa uzalishaji wetu. Idadi ya watumishi. Kampuni yetu ina jumla ya idara sita: idara ya uzalishaji, yani production department, idara ya masoko, sales and marketing department, idara ya rasilimali watu, human resource department, idara ya manunuzi na ugavi, procurement and supplies department, idara ya fedha na uhasibu, accounts and finance department, na idara ya tehama, IT department. Kwa idara hizo zote mpaka sasa kiwanda chetu kina jumla ya wafanyakazi 269, wote wakiwa ni Watanzania. Kati ya hao wafanyakazi 147 ni wa kudumu na wafanyakazi 122 ni wa kawaida. Na hata wakati mwingine demand zinapokuwa kubwa tunaongeza mpaka wafanyakazi wanafika 312. Kodi. Kama sehemu ya maendeleo ya kiwanda, kama sehemu ya maendeleo kiwanda chetu pia kimekuwa na mchango kwa jamii kwa kulipa kodi kwa mujibu wa sheria. Kodi zitokanazo na shughuli za kiwanda chetu ni pamoja na kodi ya ongezeko la thamani yani VAT, ushuru wa uzalishaji wa bidhaa yani excise duty, kodi ya mapato income tax na kodi nyingine. Ifuatayo ni taarifa ya idadi ya kodi ambazo tunalipa kwa miaka mitatu kuanzia mwaka 2022 mpaka 2024. Jumla ya kodi kwa shughuli za kiwanda ni Tanzania shilingi kwa 2022 kampuni yetu kwa mwaka ililipa shilingi bilioni 7.7. Kwa mwaka 2023 tulikuwa na growth kidogo ikafika bilioni 7.9. Kwa mwaka 2024 ulioisha juzi tulifanikiwa kulipa kodi ya shilingi bilioni 8. Lakini kwa taarifa za miezi 6 ya mwisho wa mwaka kuna ongezeko pia kubwa la kodi ambayo sasa umeanza kufika wastani wa zaidi ya shilingi bilioni 1 kwa mwezi. Kwa hiyo tuna mategemeo kwa mwaka 2025 tunaweza tukafikisha kodi ya zaidi ya bilioni 12. Pia tunatarajia kuanzisha bidhaa mpya kupitia mazao yanayolimwa katika mkoa wetu wa Manyara. Tumepania kukamata fursa za kimaendeleo zilizoko katika mkoa wa Manyara na Tanzania kwa ujumla.
Sisi katika serikali tukipita kwenye uwekezaji kama huu tunaangalia mambo manne. La kwanza, mwekezaji ni nani? Kama nilivyosema, mwekezaji hapa ni Mtanzania. Jambo la pili, amewekeza kiasi gani? Wewe hapo umewekeza mpaka mwaka jana bilioni 11.2, sababu umetupa taarifa hapa. Umuhimu wake hiyo ni nini? Uchumi, maanake zimeingia katika uchumi wa mkoa wa Manyara bilioni 11, hizo ambazo nukta mbili alizozieleza.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.